Shamba hilo.
Naliona.
Ha?
Ehe.
Sasa mwanangu, marahi tukijaliwa tajiri wetu yule yule Mariamu Bebi, maana angalau yeye siku nyingine tukihemewa tonda atukopesha au atugaia, halafu sasa anunua kwa bei.
Ehe.
Kuna watu wengine akija akinunua huu muhogo watulalia. Sasa basi nasubiri vichuchume chuchume hivyo nimfuate aje nimpe. Sasa mwanangu, jitihada zatakiwa kila sekta, lazima uwe na jitihada. Mwanangu, wajua Waswahili tunausema wasemaje? Ukilima pantu wahenga wajua kwanza.
Mimi wahenga siwajui.
Huwaje? Mwanangu, wahenga watu wa zamani huko, mababu na mabibi huko walopita huko ndio wahengao. Sasa wekuwa na maneno yako wakisema vipi? Ukilima panatosha utavuna pamekwisha. Nikuwa si Wapemba twasema ukilima pantosha.
Utavuna pankwisha.
Ehe. Sasa kuna umuhimu wa mtu kuhangaika, tena kuhangaika kwa bidii, hasa kutafuta haya maisha. Usirizike na hapo hapo. Waniona mimi babayo, leo nina jembe, kesho na hichi, kesho na hapa, kesho ni mkwezi. Unisikia?
Ehe.
Hii yote kwamba nini? Nakataa hii kwamba ukilima pantosha utavuna pankwisha.
Utavuna pankwisha.
Jengine mwanangu, wajua kutokana na hali niliyokuwa nao mie, na mimi baba waniona zungulukavu na maisha, sema tu tatizo langu mie sina elimu. Sasa hii elimu yangu mie yanipa changamoto, na changamoto hasa ya maisha, tena changamoto.
Sasa kama wewe una changamoto, mie nitachanga unga.
Sasa utachanga unga vipi?
Ehe. Kama wewe una changamoto, mie nitachanga unga. Ni ushauri tu huo lakini. Kama una changamoto, mie nitachanga unga ili tukipate pamoja tukae kitako tupike tule.
Sasa mbona haviendani hivyo nikwambiavyo mie na unaambiavyo wewe? Changamoto mimi nakwambia nina changamoto. Sasa wewe unaambia atachenga unga.
Ehe, ukiona pana changamoto wewe changa unga, au sivyo?
Wewe sasa waona hii changamoto nkuni kwamba ukitia jikoni yawaka au vipi? Eh? Subiri.
Lakini sina kupa ushauri tu, kwangu ushauri mvibaya? Wewe ni ushauri tu.
Huo ni ushauri wa anti yu mwanangu kuwa. Hebu kuwa mwanangu.
Unitume wapi?
Kwa mfalme.
Hakuna nini?
Hicho utakachokwenda kukuta huko ndicho nitakachokutuma. Maana nakwambia ujinga vibaya. Tena nakwambia ujinga kuna ufanya nguo hasa. Ujinga kuna uva. Na upumbavu kuna ufanya kilemba. Sasa mimi nasema vipi? Mimi kila nikwambialo wanipiga mateke, wanipeleka huku, maana tukizungumza mawili kwa salama, basi la tatu laja kwa vurugu. Ela nakwambia vipi mwanangu? Asiyefunzwa mbabaye na mamae atafunzwa ni ulimwengu.
Mie amabaku nichoka.
Weye
Kwa mlimwengu yupi atakayenifunza mie?
muone huyu
Mlimwengu huyu huyu mlevi apitaye kaanguka na vichupa vyake vya gongo mpaka akajikojolea. Wataka nipeleka pale nikafunzwe? Mlimwengu huyu wanze Mbappe.
ulimwengu anze Mbappe.
Aba kunichoka. Tena kunichoka. Kwa mlimwengu yupi haswa?
Hebu nyamaza
Huyu mlevi sebu funzwa na yule mie.
sasa. Kwani wewe unaona mimi nakusudia vipi? Kwani nakwambia ulimwengu huu nile vipi tena atupelani?
Hapa na mlimwengu yupi hapa kijijini?
Nakwambia vipi? Asiyefunzwa mbabaye na mamae atafunzwa ni ulimwengu. Hayo ndo maneno yako.
Mie sendi kufunzwa na ulimwengu. Sendi.
Ngikupeleka wapi?
Uko kufunzwa na ulimwengu. Mie sendi funzwa na mlevi yule. Na kama wanipeleka nitaka kutoroka njiani. Na sebu.
Hebu nitoke hapa mimi.
Mie sebu ondoka, utaondoka wewe maana wewe kunikuta.
Wewe nizingia utesi na serikali, huna jengine wewe.